Na siku ya leo ninakwenda kuonyesha jinsi gani nimetengeneza hii biti nzuri ya R&B au pop. Pasipo kupoteza muda, ngoja tuende moja kwa moja na kuangalia nini tumekifanya. Tusikilize kwanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, biti kama ulivyoisikia sijafikisha mwisho, lakini huku mwisho inaendelea kama ilivyoanza mwanzo. Hii biti kiukweli hiyo siku sikuwa na mudi nzuri ya kufanya mziki, lakini nikajikuta ninaingia kwenye sehemu ya kujitengenezea kodi ya nikakutana na hizi kodi nzuri kabisa ambazo ndizo zilinipa feeling ya kutengeneza mziki huu. Ngoja nitaenda kukuonyesha kodi niliyopiga. Ilikuwa kodi simple lakini ina hisia kali. Ni hii hapa. Nilitoa kwenye, nilichukua piano ya Purity. Kodi ilikuwa very very simple. Hizo melody za ndani nimeziingizia mimi, lakini kodi kwa na sound normal kabisa kama hivi. Hiyo ndo kodi ambayo ilipigwa. Hiyo vingine nivirudishie. Okay. Hii kodi imepigwa kwenye A. Kwa hiyo baada ya kutoka kupiga hii kodi nikaona hii melody inaendana na nini? Mbona imekuwa kali sana? Nikaona hii inaendana na R&B. Nikaenda kwenye drums hapa nikatafuta kitu hiki hapa. Ya, na hii drums kiukweli sijaipiga. Niliload hii EZ Drummer 3 nikaingia kwenye upande wa groove ya kwenye groove hapa nika search R&B. Baada ya ku search R&B zikaja hizi R&B. Bwana, kama unatafuta drums ambayo haitokupotezea muda ni hii hapa drums. Ya, kwenye upande wa drums huku nikaenda kwenye upande wa gospel drums. Ya, hii ni gospel R&B kama unavyoisikia hapo. Kwenye intro ndo nimeanza nayo hivyo. Kwa hiyo sikuanza na kiki moja kwa moja. Ya, kama hivyo. Okay, baada ya hapo nikapiga mwondoko mwingine wa drums hiyo hiyo ambao ni huu.
Baada ya hapo nikapiga mzunguko mwingine ambao unapiga sehemu hii ya bridge ambao nao unaimba hivi. Kumbuke sijapiga drums hata moja hapo. Nimechukua midi za drums humo, ziko nyingi kwenye hii drums. Unachagua tu wewe mwenyewe, na uzuri mpaka midi za Afrika zipo humo. Ya, nikaingia kwenye chorus. Kwenye chorus hapa piga hii drums inaenda. Yaani kuna mizunguko zaidi ya 5 ndani. Wow. Nikaingia nikapiga hii sehemu ya breakdown, sehemu ya kupumzika. Drums yake ili sound hivi. Yaani hapo amsha amsha hapo. Hiyo ndio mizunguko yote ya drums ambayo imepigwa kwenye hii beat. Drums yenyewe inakupa amsha amsha kuweza kuingiza vocal. Yaani hujapiga vinanda vyake, lakini drums kama drums tu zinakuambia uimbe. Baada ya kupiga hizo drums nilikuja hapa nikatengeneza hii konga. Yeah. Hii konga nimedonoa tu mara mbili mbili hapa. Lakini nikapunguza velocity huko. Nilipunguza velocity, nimechora kwa mfumo huu, nilipunguza chini kabisa huko. Okay. Baada ya hapo nikapiga iko kitu cha mfano wa kuni fulani hivi. Lakini hiki bwana nimepiga sehemu tofauti tofauti pia. Nikapiga sehemu hii hapa. Kuna konga ambayo nilipiga hapa mwanzoni na kuna konga pia nilizopiga huku kwenye chorus. Kwenye chorus konga zilipigwa hivi. Niliongeza mshindo mmoja. Kwenye black down hapa pia konga niliongeza. Niliongeza speed kidogo ichangamke. Na kwenye hii wood huku nilipiga hivi. Okay, kwenye break hapa nikapiga hivi. Okay, baada ya kupiga hiyo piano nimekwisha kuonyesha, nikapiga na strings ambazo zina hisia kali ndani yake, zina sound kama hivi. Bass string sustain inavyoitwa hii string sustain, lakini nimepiga kwenye octave ya juu, kwa hiyo imetoka kwenye flex. Hii ni stock plugin ya FL Studio, lakini hii pack nyingine nimeongezea. Baada ya hapo nilipiga acoustic guitar Kontakt library ili hapa Strum Acoustic 2, Strum Acoustic 2. Yaani ili uzuri ni kwamba ukilishalichukua unatafuta tu sample zimestrum humu ndani, kwa hiyo unatafuta sample ambayo itaendana na muziki wako. Kwa hiyo mimi nilichagua hii Home Again, Home Again ambayo ukisikiliza na sound hivi. Yeah. Bana, ina Ukitaka unaweza ukachagua hii nyingine, lakini mimi hainifai. Kwa hiyo sikufanya vitu vingi, mimi nilichora tu huku, nilichora kutokana na mzunguko wa biti ilivyo. Kwa hiyo nilichora mle ambapo nimeona kabisa inafaa na ina sound poa. Baada ya hapo, humu ndani kuna vitu tu tulivyoongezea hapa. Kwa mfano hii hapa, hizi ni vitu tu ambavyo unaweza ukaviona navyo, lakini pia kuna kitu kingine nilikipiga hapa, hiki hapa, hiki nacho kinatoka kwenye Kontakt library sound hii. Hichi kitu kwa watu wa gospel nadhani sio kigeni masikioni mwao, kiswimbo tu ambacho kimetoka kwenye Kontakt hapo, kwenye sample za drum hizi hapo. Baada ya hapo ingine nilipiga hii organ hapo. Hii hapa. Hii ni Arturia. Baada ya hapo nilipiga hiki kitu hapa. Hii natoka kwenye Purity. Baada ya hapo nilipiga hii gita hapa ambayo jamani, hii gita sio plugin, isipokuwa nilichukua sample ya gita zangu na sample zangu za gita ambazo niko nazo. Kwa hiyo nilienda kwenye sample zangu nikachagua gita. Ya, nilikuja huko nikachagua gita nikaweka hapo. Okay, ili sound hivyo. Baada ya hapo nadhani hivyo ndio vitu vyote ambavyo vimetengeneza wa muziki. Ni vitu vichache lakini vinavyoshirikiana kwa. Baada ya hapo nilifanya automation kwenye string. Hii string nilifanya automation, kuna sehemu nilipunguza isilie kwa nguvu, isilie kwa nguvu, kuna sehemu nimeongeza iliye kwa nguvu. Kwa hivyo tusikilize tena kwa mara ya mwisho biti yetu, na asante kwa kutazama video hii.